Na maneno ya dharau na kejeli kuonyesha yeye ndiye bwana. Alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Jamani, si mimi ndo mfalme wa Misri na mito hii inapita min tahti, mbele yangu, yani bitakdiri wa amri, subhanallah, wa tasrifi. Hadha mal'un Firaun. Afala tubsirun, anawatisha watu hivi hamuoni na utukufu wangu? Faqala ma urikum ila ma ara, basi mjue mimi sikuonyesheni jambo muhimu isipokuwa nimeliona umuhimu wake na utukufu wake na ubora wake, ndio maana mimi nakuonyesheni. Wama ahdikum illa sabila rashid, na mimi sikuongozeni isipokuwa njia yenye usawa. Firauna anawaambia hivyo watu, kwa sababu Mola amempa neema ya uhai na uzima na mamlaka. Akaendelea wewe mpaka akasema ana rabbukumul a'la, mimi basi ndiye Mola wenu wa juu. Akaendelea Firauna mpaka akaota mbawa sasa, akasema simjui Mola mwingine anayepasa kuabudiwa kwa haki ghairi isipokuwa mimi, simjui huyo. Amola akaona sasa hapa basi, hapa unakokwenda, na maneno mengine ya dharau na kejeli. Ibnu li sar'a ya Hamana, ibnu li sar'a la'alli ablugh al-asbab, anamwambia Hamana, nijengee mnara nipate njia, la'alli ablugh al-aswal fa attali'a ila ilahi Musa, nataka nikaonane nikamuone huyo Mola wa Musa, wa inni la adhunnu kadhiba, lakini Musa ni muongo tu, hakuna Mola juu. Kati anajua haqa. Allahu tabaraka wa taala alipomwona huyu jeuri, dharau, fedhuli, bas wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Unafanya vitimbi, Allah naye akamchunga chunga, akenda naye katika ukafiri wake, akajidai, akajigamba, maskini hakuumwa wala hakupata shida, alau akaja akaona leo nimekamatwa, la, akaishi na maisha yake mazuri mpaka yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, falamma adrakahu algharaq, siku ile kashaingia baharini, sasa anazama, wapi akantabe, qala amantu billadhi amana, mimi naamini hakuna ninachokiamini isipokuwa kile ambacho wamekiamini Bani Israili, wa ana minal muslimin, na mimi ni katika Waislamu. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala wa malaika alana. Sasa mwanadamu siku zote mara nyingi akiwa na neema hii ya uhai na neema ya uzima, anaona dunia ni yake, ana mamlaka yake na maamuzi yake, kwa hivyo anatisha, kumbe anajitisha mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala anamwangalia tu na muda aliyompa, wewe twende tu, utafika mwisho. Akifika mwisho, subhanallah, anakwenda kuyaona mambo ambayo hakuyatarajia inda Allah tabaraka wa taala. Idhan narji naqulu fi qawli Allah tabaraka wa taala, walaqad alimtum an-nash'ata al-ula falawla tadhakkarun. Kwa nini hamkumbuki? Afara'aytum ma tumekimbia, tumeruka kidogo eh? Haya, tayib. Afara'aytum ma tahruthun, hivi hamuoni yale mnayoyalima? Angalieni miti yenu sasa, mihogo yenu, michungwa yenu, minazi yenu na miti mingine ambayo mnailima. Haya, anayeiotesha ni nani? Nyie mkishapanda pale, anayenyanyua juu akaikuza ikawa na matawi, ikafanya maua, ikafanya matunda mpaka yakawiva. Man hadha? Nani mwenye utaalamu huo na nguvu hizo za kuuambia mti uoteshe? La illa Allah, illa Allah. Qala Allahu tabaraka wa taala, afara'aytum ma taharuthun, hebu angalieni yale mnayoyalima. Afara'aytum, hamuoni nyinyi ma taharuthun, yale mnayoyalima. A antum tazra'unahu, hivi nyinyi ndo mnayaotesha? Am nahnu zari'un, au sisi ndo tunaotesha? Anayeotesha nani? Na wallahi hili halina mjadala, anayeotesha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ni wachapakazi tu biidhnillah, kwa tuliotumwa, kisha tunatawakkal ala Allah.
Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anaotesha vipando. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, lau nasha, laiti twataka sasa, si mnaona tayari hiyo miti imeota kwa nguvu zetu na amri zetu. Lau nashau, tungekuwa twataka, la ja'alnahu hutaman, tungeyafanya ni mapepe yaliyokauka. Basi fadhaltum tafakkahun, mkawa mnalalamika sasa, mambo magumu mara hii yameingiwa ni wanyama, yameingiwa ni maradhi miti yetu, yameingiwa ni kadha, yameingiwa ni kadha. Tafakkahun, tungetaka tungefanya hivyo, tukaifanya miti yote mikavu ikauka biamri Allah tabaraka wa taala. Qala Allahu tabaraka wa taala, lau nashau, laiti twataka, ja'alnahu hutama, basi tungeifanya ni mikavu yenye kukauka miti hiyo. Fadhaltum, mukawa tafakahun, munalalamika kwa kusema inna lamughramun, ama mara hii tumegharamika sana, tumekula hasara, tumetumia kadha, tumetia matrekta, tumetafuta kadha, tumeweka mbolea, tumemwagilia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametunyima. Mnalalamika, hamwezi kuyarejesha, hamwezi kuyatengeneza. Amri ni ya Allah, ikauke, imekauka. Hamjaona utukufu wa Allah kwamba ana uwezo wa hali ya juu mkubwa, nyinyi hamna uwezo. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, inna lamughramun, basi mngelalamika tu kwamba sisi tumegharamika sana, bal nahnu mahrumun, kisha mngeishia kusema lakini ndo tumenyimwa, hatuna nguvu. Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka. Mnarejea katika imani baada ya kushapata hasara, kumbe mlikosa shukurani. Inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu layasrimunna. Mola anasema waliapa kwamba mara hii tutavuna asubuhi mapema kabla watu hawajaamka. Roho mbaya zikawafanya wapange kwenda kulivuna shamba usiku kabla watu hawajaamka, lakini wao wanapanga na Allah subhanahu wa ta'ala anapanga, na hayawi isipokuwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyapanga. Walipokwenda shamba limeungua lote, wakaanza kulalamika kama hivi, inna dhalun, si tumepotea, bal nahnu mahrumun, bwana tumenyimwa, bwana tumenyimwa, mara hii sio riziki yetu. Sio riziki yetu tu. Jaribuni kukaa mfikiri, kwa nini shamba hili hili miaka yote lilikuwa linatoa vizuri, leo tu baada ya kukusudia mabaya Allah subhanahu wa ta'ala amelibadilisha dakika. Wadrib lahum mathala rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min a'nabin wa hafafnahuma binakhlin waja'alna bainahuma zar'a kilta aljannataini atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma nahara faqala li sahibihi ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara wa dakhala jannatahu zalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhi abadan. Watu waliofanya jeuri, baadhi ya wataalamu wasema walikuwa ni ndugu, mmoja akaendeleza kilimo, mmoja akafanya biashara. Almuhim, akajifanya kwamba yeye ni mtaalamu wa kilimo na shamba lake liko sawa, kisha akakufuru kwamba sidhani kwamba hili litabadilika shamba hili, kisha akamchokoza Allah subhanahu wa ta'ala, akasema kiyama hakiji bwana, na kikija kiyama mwanzo mzuri unaonekana duniani. Mimi ni mtu wa mapato tu. Nani kakwambia hivyo kwamba ukipata duniani utapata na akhera? Sio kigezo. Kigezo ni kazi umefanya ya kupata akhera. Allah subhanahu wa ta'ala hana ugomvi na tajiri, wala hana ugomvi na maskini, wala hana ugomvi na mtu wa shamba, wala hana ugomvi na mtu wa mjini, wala hana ugomvi na mwanamke, wala hana ugomvi na mwanamme. La yanzur ila qulubikum wa a'malikum, yeye anaangalia kazi na nyoyo zenu zikoje, utajiri wenu, umaskini wenu na vitu vyenu vingine. Hizo ni neema na mitihani Allah amekupeni ili mjiangalie nyie ni nani. Aliye tajiri aangalie mfano kwa mwenzio maskini, aliye maskini aangalie mfano kwa mwenzake tajiri. Bas, qala Allah subhanahu wa ta'ala, tumekuumbeni hivi ni fitna, atasbirun.
Tajiri atasubiri kwa mwenzake maskini, maskini atasubiri kwa mwenzake tajiri, kiongozi atasubiri kwa mwenzake raia, raia atasubiri kwa kiongozi wake, mwanamme kwa mwanamke, mwanamke kwa mwanamme, mkubwa kwa na ghairi dhalik. Fitna ni fitna. Kila mmoja alichopewa anaona sicho bora cha mwenziwe. Yani inafika leo katika balaa kubwa, eti na mwanamme anatamani kuwa mwanamke. Subhanallah, hii ni balaa lililokuwa halina mfano tena. Na mwanamke anatamani kuwa mwanamme, balaa jingine. Subhanallah. Alafu mabango mengi, tunataka haki zenu. Nyie haki zenu ni za kuzaa na kuolewa. Daini haki za kuolewa, si za kuoa nyie, na haki nyingine za kike. Mna haki gani nyingine ambayo mnaona hamjatimiziwa? Na wanaume na wao wana siku yao, nao wanadai sherehe zao. Subhanallah, huo ulimwengu umemaliza, ulimwengu umemaliza. Hii yote ni kutokusubiria katika mitihani na majukumu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyagawa kwa wanadamu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, bal nahnu mahrumun, la afwan, inna la mughramun, watasema kwa hakika tumekula gharama sana. Bal nahnu mahrumun, lakini mwisho tumenyimwa. Hawana vya kufanya sasa, lazima wakubali matokeo. Yani Allah subhanahu wa ta'ala, kama humkubali kwa hiari yako, utamkubali kwa nguvu. Wache tu wanaojifanya wana nguvu wana nini, watamkubali Allah kwa nguvu, na kama ni wajanja basi wasile na wakae wasile, na wakila na wakae wasende choo, watizame. Kwa si humtaki Allah subhanahu wa ta'ala, utamtaka kwa nguvu na sheria yake, lazima upitie katika mipango yake, ujue kwamba wewe ni abd, ni mtumwa tu, lazima uendane na mipango ya Mola jalla wa ala. Huwa rabb alwahid alqahhar almudabbir likulli shay jalla fi ula. Qala Allah tabaraka wa taala, Mola akasema tena, afara'aytumul ma, hivi hamuyaoni haya maji alladhi tashrabun, ambayo mnakunywa? Hebu yachunguzeni tena ya maji mnayokunywa. Fil aya qala Allah subhanahu wa ta'ala, afara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in. Mola anasema mnaonaje kama mtafika asubuhi maji yamedidimia, hamna visimani, kila mtu akenda kwenye kisima hamna jambo, akenda kwenye hodhi ghaur. Faman ya'tikum bima'in ma'in, nani atakuleteeni maji safi mazuri ya kunywa? Wallahi, jawabu hamna, hamna. Sasa kwa nini mnadharau? Kwa nini mnadharau? Sasa katika aya hii Mola anasema afara'aytumul ma, hivi hamyaoni haya maji alladhi tashrabun, ambayo mnakunywa, mnakoga, mnapikia. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, a antum, hivi ni nyinyi, anzaltumuhu min almuzni, mnaoyateremsha kutoka katika muzn. Almuzn as-sahab, mawingu ya mvua sama muzna. A antum, hivi ni nyinyi, anzaltumuhu min almuzn, mulioyateremsha kutoka kwenye mawingu. Am nahnu almunzilun, au ni sisi tunaoyateremsha? Jawabu ni Allah subhanahu wa ta'ala ndo anayateremsha, tena anayateremsha biqadarin ma'lum, kwa kiwango maalum. Laiti Mola angeachia basi kusingebaki ardhi yoyote, yote ingezama kama yalivyoachiwa wakati wa Nuhu alayhi salatu wa azka taslim. Lakini yunaziluhu biqadarin ma'lum, Allah anaiteremsha mvua kwa kiwango maalum. Tunapata kidogo inaotesha kadha wa kadha, tunapata kule inahifadhika. Alhamdulillah, sisi tulitakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baada ya mtu kupewa mwili mzuri, anakunywa maji yale yale, kisha anamkufuru aliyempa maji yale. Hivi hata mnyama hafanyi. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawasema vibaya mushrikuni kwamba inafika wakati mwanadamu kal an'am bal hum adall, kama mnyama, lakini yeye anapotea zaidi. Yani mnyama ana ihsan, mnyama ana ihsan.
Na ndio maana anamjua anayempenda mnyama. Watu wanaofuga paka, ng'ombe, mbuzi na wanyama wengine, basi kama unampenda anakujua. Naam. Na akikuona kwamba huyu ni matata, basi anajua mpaka mguu wako ukianguka nyumbani kwamba mguu huu tayari shaingia huyo, anapita kwa juu, amupishani abadan abidin. Jua huyu japo teke atanipiga huyu, ampishani. Sasa mwanadamu ambaye amekirimiwa kwa heshima zote na akili anashindwa ni kushukuru aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha aib, ni ni'arun alaina, fedheha hii. Thumma qala Allah subhanahu wa ta'ala, lau nasha, laiti tungetaka basi, ja'alnahu ujaja, tungeyafanya ni chuvi haya. Na jambo rahisi kabisa, tumeona sehemu za chuvi yametoka maji baridi. Je, sehemu ya baridi hayawezi kutoka chuvi? Inawezekana. Sio na kwamba kwa hapa tulipo bahari iko mbali na yatoke chuvi tuyaone. Sijaribu kuleta tahaddi inda Allah. Kuna sehemu ndani ya chuvi yanatoka maji ya baridi, na sehemu hamna chuvi kabisa wanachimba toka chuvi. Amru min Allah subhanahu wa ta'ala. Bas lau nashau, Mola asema laiti twataka, ja'alnahu ujajan, tungeyafanya kuwa ni chuvi. Falaula tashkurun. Sasa kwa nini hamshukuru? Kwa nini hamshukuru? Watu wamekosa shukurani, na ukikosa shukurani basi neema inapotea, neema inaondoka, neema inakuwa ni ya dhiki kupatikana kwake, kwa sababu hamkuishukuria. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Mola anasema endapo mkashukuru katika neema yoyote, basi wallahi nitaizidisha kwenu, lakini endapo mkaikataa mkaikufuru, basi adhabu zangu msipime. Ikikutokeni hiyo neema mtaitafuta kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote, haitopatikana tena kwa sababu mkufuru. Qala Allahu tabaraka wa taala, afara'aytum afwan, law nashau, lakini laiti twataka, ja'alnahu ujajan, tutayafanya au tungeyafanya ni ya chuvi. Falaula tashkurun, kwa nini hamshukuru? Basi afara'aytum an-nara allati turun, mnauona huu moto mnaowasha huu, mpaka leo mmeutengeneza, mmepata makarabai, mmetoka katika ulimwengu wa makarabai, mmepata mataa. Mnauona umeme, mnauona umoto huu. Hii ni neema min ni'amillahi tabaraka wa taala. Leo watu hawajui maskini kwamba ukikosa moto hakuna maisha, itabidi upite ukitafuna tafuna tu. Sasa utatafuna mangapi? Lakini mwisho utashindwa. Hadha ni'matun min ni'amillahi tabaraka wa taala. Afara'aytumun nara, hivi hamuoni huu moto, allati turun, ambao mnauwasha hamuoni? A antum, hivi ni nyinyi, ansha'atum shajarataha, muliouotesha na kuuleta mti wake. Huu mti uliozaa moto mmeuleta nyinyi? Nani ameuleta mti huu? A antum, hivi ni nyinyi, ansha'atum shajarataha, muliouotesha na kuuleta mti wake. Am nahnu almunshiun, au sisi ndo tumeuanzisha? Jawabu ni Mola ndo ameanzisha mti huu, ashajaru al-akhdar. Tena Mola anasema ni mti wa kibichi, lakini unatoa moto. Naam, amru min Allah subhanahu wa ta'ala, idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kama alivyosifu shajarat az-zaqum, ni shajar taluha kaannaha ru'usu shayatin, na ni mti unaota kati kati ya jahim, moto wa jahannam ndio unaota mti huo. Sasa akili ya mwanadamu anaona ndo kuna mti unaota kwenye moto, ndo huo mzakumu unaota kwenye moto.
Je, kuna mti mbichi unatoa moto? Ndio huo ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuleta hapa. Sasa wewe kufuru, ujione mtaalamu, una kibiriti chako, una umeme wako wa maji, alafu mtizame Mola Jalla waala. Ukishamkufuru maji atayazamisha yawe hayapo, alafu pata huo umeme. Naam. Na hili leo kwetu sisi sigeni kwamba moto umetoka katika shajarul akhdar, mti kijani. Si moto unatoka katika maji leo? Maji na mti upi uliokuwa aula? Allah subhanahu wa ta'ala, wanadamu amewapa utaalamu maji, anatoa moto na vitu vingine vingi kabisa. Hadha ni'am. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, a antum ansha'aha shajarataha, hivi nyinyi ndio mlioanzisha mti huu wa moto? Am nahnu almunshiun, au sisi ndio tumeuanzisha, sisi ndio tumeuotesha? Nahnu ja'alnaha, kwa hakika sisi tumeufanya moto huo wa duniani tadhkiratan, ni ukumbusho wa moto wa akhira. Tumekuleteeni mkumbuke kwamba akhira kuna moto. Na katika riwaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, moto huu ni juzu ya 70, pigwa mafungu 70, kifungu kimoja ndio moto huu, kwamba huo moto wa kweli. Subhanallah, takallamu wala huu ambao ndio tunauona, usichukue huu wa kijinga wa kupikia maharage, uchukue ule moto ambao kweli ni moto huo huo ambao wanadamu wameutengeneza, uangalie unavyokausha. Fama balu nar alhutama annaru almuqada allati tattali'u ala alafida. Subhanallah, ja'alnaha tadhkira, tumeufanya moto huu ni ukumbusho wa mataan, lakini pia ni matumizi. Mataa ni starehe, ni matumizi lilmuqwin. Almuqwin qala ba'dhum almusafirun, wengine wanasema muqwin ni wasafiri. Wasafiri wanastafidi sana na moto. Waqala ba'dhum almusafirun walmuqimun, ni wasafiri na waliopo pia wanahitaji moto. Waqala ba'dhum almuqwin almujahidin, ni watu wanaopambana katika jihadi na nyingine nyingine katika kauli. Na naam, almuhim, moto ni mataa, ni tadhkiran wa mataa, ni ukumbusho wa kukumbushwa moto wa jahannam, lakini pia ni matumizi yetu, iwe mtu ni msafiri, iwe si msafiri, iwe ni vyovyote vile, basi moto ni sehemu ya maisha, mataa ni starehe. Juzi tu ilikuwa mitandao haifanyi kazi, basi ulikuwa unaonea watu huruma, ukienda pale Gulioni, subhanallah, watu wamekaa kama pana mkutano. Ukienda hapa Kwerekwe, mimi nimebahatika moto, nimekwenda sema la, naam, moto mataa hapa laliki majumbani, bali wengine hakupikiki, watu wamesahau kuni, moto wa kuni. Sasa hivi wana moto mwingine. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea moto kama tadhkira thumma mataa, hadha min ni'matihi tabaraka wa ta'ala. Thumma qala Allah tabaraka wa ta'ala, nahnu, basi sisi ja'alnaha tadhkira, tumeufanya moto huu ni ukumbusho wa moto wa akhira, wa mataan lilmuqwin, na starehe kwa wasafiri, kwa watu. Muqwin ni matumizi ya watu. Faqala Allahu tabaraka wa taala fasabbih bismi rabbikal azim. Basi mpaka hapo, kama una akili kweli, qul subhanallah, subhana rabbiyal azim. Ametakasika sana Mola mkubwa aliyejua mahitaji yetu na vitu muhimu akatuletea, si vya tabu. Mambo mengi yanauzwa, lakini kuna vingine mauzo yake ni madogo, ni madogo. Ingekuwa moto unauzwa kama nguo tu, basi ingekuwa hatari.
20,000, 30, 70, laki, lakini hauuzwi kama nguo. Alhamdulillah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, fasabbih bismi rabbikal azim, basi litakase jina la Mola wako kwa kumtukuza. Qul subhana rabbiyal azim. Wanasema wataalamu, ilipoteremka aya hii, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ij'aluha fi ruku'ikum, iwekeni katika rukuu zenu, subhana rabbiyal azim. Na ilipokuja sabbih isma rabbikal a'la, faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ja'aluha fi sujudikum, iwekeni katika sijida zenu. Qala Allahu tabaraka wa taala, fala uqsimu bimawaqi'in nujum, basi naapa na vituo vya nyota. Mawaqi'in nujum ni mapitio ya nyota, mawaqi' vituo, wa manazili. Na kwa sababu aya yetu iko dhahir wadhih, kuna baadhi ya kauli ambazo wanasema ahlul ilmi, lakini haiko wadhih, kama mawaqi' nujum kala mawaqi' alqur'ani, yani manazil, sehemu ambazo Qur'ani imeteremka. Hii iko mbali kabisa na udhuhi. Fahadha an-nujum bimaana an-nujum najm ma'ruf. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa na sehemu hizi ambazo zinapita nyota, na hii alilmu ya'lamuhu Allah subhanahu wa sisi hatuna haja ya kuelewa, tuelewe kwamba Mola Jalla wa Ala akiapa na kitu basi hicho kitu kina umuhimu na tunatakiwa tuzingatie mbele kuna nini. Anapoapa Mola Jalla wa Ala, tunatakiwa tuzingatie mbele kuna ujumbe gani tufanye, kuna katazo gani tuache, kuna tadabbur gani tuizingatie. Hii ndio jambo muhimu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, fala uqsimu bimawaqi'in nujum. Lamu wanasema baadhi ya wataalamu kwamba ni zaida, ingawaje wataalamu wa aqida wanakataa. Asema katika Qur'ani hakuna kilichozidi. Ashabu nuhat asema lamu zaida haifanyi kazi, tuseme lamu inakaa katika sehemu ya taukid. Fala uqsimu bimaana uqsimu, na wengine wanasema lamu inakaa katika kukataa kilichopita. Kwa hivyo fala, sivyo hivyo mlivyokuwa mnaamini na kufanya, msifanye nyinyi wanadamu. Uqsimu bimawaqi'in nujum, hadha fasara baadhi, lakini alhaqiqata walilmu inda Allah. Fala uqsimu bimawaqi'in nujum bimaana uqsimu, la uqsimu bihadha albalad, uqsimu uqsim, kwa inakuwa katika mawqi'i tawqif. Qala Allah tabaraka wa taala, fala uqsimu, basi naapa bimawaqi'i nujum, na mapitio na matulio ya nyota. Wa innahu, na kwa sababu kwa hakika, la qasamun, hichi ni kiapo adhimun, kikubwa kabisa. Lau taalamu, laiti mngejua. Na naam, Allah anapoapa ni kiapo kikubwa, mnatakiwa mzingatie hicho kiapo. Allah subhanahu wa ta'ala haapi suda bure bure tu, bali anaapa katika kitu ambacho mbele kina manfaa au nyuma kilikuwa kina manfaa gani na uzito gani. Wa innahu, na kwa hakika, la qasamun, hichi ni kiapo. Lau ta'lamun, laiti mnajua, adhim, ni kiapo kikubwa sana. Thumma qala Allah subhanahu wa ta'ala, innahu la Qur'an, kwa hakika hii ni Qur'ani tukufu sana. Tulisema juzi kwamba kama kwamba sura hii imekuja kukamilisha Ar-Rahman. Tulisema Ar-Rahman allama al-Qur'an. ايش al-Qur'an? Innahu la Qur'an, kwa hakika hii ni Qur'ani tukufu, karim, tukufu, fi kitabin maknun, tena inatoka katika kitabu kilichohifadhiwa kweli kweli, na kitabu maknun lauhul mahfuz.
Inatoka katika kitabu kilichohifadhiwa. Qur'ani hii tuliyonayo basi inatoka katika Lauhil. Allah subhanahu wa ta'ala ameiteresha kutoka pale mpaka Baitul Izza, kisha kutoka Baitul Izza ikateremka kidogo kidogo kulingana na matokeo na haja. Sasa bado maneno mengine yako, naam, maneno mengine yako, maneno mengine yako. Miongoni mwa maneno yaliyoko ni maisha ya ulimwengu na walimwengu na vilivyomo vyote. Haya hatujaonyeshwa, bali tumeonyeshwa maisha ya vitu vingine vilivyopita na vilivyopo na vinavyoendelea na vingine vijavyo, lakini kuna baadhi ya mambo hayatolewa pale katika Lauhil Mahfudh. Ya'lamuhu Allah, ni siri hiyo, ni siri. Na anasema al-Imam at-Tahawi rahmatullahi ta'ala alayhi, wa aslu al-qadari sirru Allah lam yattali alayhi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Asli ya qadari ni siri ya Allah, hakuna malaika wa karibu wala mtume mursal aliyepewa siri qadar. Sasa katika Lauhil Mahfudh pale pana qadari zote za ulimwengu mzima na mambo yote. Fa inna awwala shay'in khalaqahu Allahu tabaraka wa ta'ala alqalam, kama fi riwayati sahihi, kitu cha kwanza Mola alichokiumba ni kalamu. Thumma qala lahu uktub, kisha Mola akaiambia kalamu andika. Faqala ma aktub, kalamu ikasema niandike nini? Mola akaiambia kalamu, andika yote yatakayopita ulimwengu, yote. Kalamu ikaandika yote, bidaya wa nihaya. Wallahi, hakuna chochote kinachotokea katika ulimwengu na kitakachotokea na kilichotokea isipokuwa kiko katika mistari yake kwenye Lauhil Mahfudh, kimeandikwa. Allah subhanahu wa ta'ala alima ma kana wama yakunu wama sayakunu wama la yakunu lau kana kaifa yakunu. Allah anajua ma kana, yaliyokuwepo, wama yakunu, na yanayokuwa leo Mola anayajua, wama sayakunu, na yatakayokuwepo ila qiyami saa, Mola anayajua, wama la yakunu, na yasiyokuwa pia anayajua. Anayajuaje? Anayajua yasiyokuwa. Lau kana, laiti yangekuwa, kaifa yakunu, yangekuwa vipi? Anayajua pia. Hii ni ilmu ya Allah peke yake, kwamba yasiyokuwa Mola anayajua, yangekuwa vipi. Wadalilu qaulu llahi tabaraka wa taala, walau ruddu laadu lima nuhu anhu. Dalili kwamba Mola yasiyokuwa anayajua yangekuwa vipi, anasema laiti watu watarejeshwa duniani, basi watarejea katika yale yale waliokatazwa. Yani mtu leo aondoke fajara kafara, ni kafiri mbaya sana, aingie kaburini akateswe kwa ukafiri ule, kisha Mola amfufue, akija atarejea katika ukafiri ule ule, wala habadiliki. Hichi hakiwi hichi, lakini Mola anakijua kama kingekuwa hivyo. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika Lauhil Mahfudh ndiyo kitabu kikuu, ndiyo kitabu mama ambacho hakina badiliko ndani yake. Vitabu vingine hivi vinaweza kubadilika, makadiri haya mengine yanaweza kubadilika, makadiri ya malaika anayopewa yanaweza kubadilika, makadiri yaliyotengenezwa wakati wa kupulizwa roho yanaweza kubadilika, makadiri ya kila shay'in yanaweza kila siku, afwan, yanaweza yakabadilika. Kila mtu anaka kila siku mtu akadiria yanaweza kubadilika. Makadirio ya mwaka mzima ya Lailatul Qadr yanaweza kubadilika. Kwa nini? Kwa sababu haya wanapewa malaika wayaandike, wayaendeshe, na malaika hawawezi kujua qadari ile asli siri ya Allah. Lakini makadiri yaliyoko katika Lauhil Mahfudh haya abadan abadan hayabadiliki, na lazima vitu vyote viende katika makadirio ya Lauhil Mahfudh. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, innahu, kwa hakika hiyo la Qur'anun Karim, ni kisomo kitakatifu, ni Qur'ani takatifu, fi kitabin, iliyotoka katika kitabu maknun, kilichodhibitiwa. Kwa hivyo kitabu maknun sio hichi, Kitabu maknun lawhil mahfuz. Haya maneno yanatoka katika kitabu hicho. Qala Allahu tabaraka wa taala, la yamassuhu, na hakuna anayegusa kitabu hicho cha lawhil mahfuz. La yamassuhu, hakuna anayekigusa illa almutahharun, isipokuwa wale waliotakaswa. Almutahharun almalaika, malaika basi. Kwa hivyo sio hichi hicho ndio hakigusi isipokuwa ni mutahharun malaika. Ingekuwa ni kitabu hichi basi Mola angesema la yamassuhu illa almutatahhirun, lakini mutahharun almalaika alkiram. Qala Allahu tabaraka wa taala, tanzilun, huu ni uteremsho min rabbil alamina, kutoka kwa mlezi wa viumbe wote, alalamin, viumbe wote, rabbuhum Allah subhanahu wa ta'ala. Alalam tumesema kadarasa kwamba inakuja neno alam inakusudiwa vitu vyote ukimtoa Mola jalla wa ala. Qala alhamdulillahi rabbil alamin, Mola wa vyote ukimtoa Mola jalla wa ala, vyote mpaka ulimwengu na vilivyomo vyote, fa rabbuhumullah, na Mola ndiye anayevilea na Mola ndiye anayeviendesha. Hakuna kitu kinachojiendesha wenyewe, mpaka ulimwengu unaendeshwa, jua na kina mwezi wote wanaendeshwa, wadudu wadogo na wakubwa wote Mola anawaendesha. Kwa hivyo huwa rabbul alamin. Na wakati mwingine inakuja alamin ikikusudiwa ni wanadamu tu na majini, kama fi qauli llahi tabaraka wa taala, liyakuna lilalamina nadhira, mtume ili awe ni muonyaji kwa alamin, kwa viumbe, yani majini na wanadamu. Na wakati mwingine inakuja alamin ikikusudiwa sisi tu wanadamu. Atatuna alfahishata ma sabaqakum min ahadin min alalamin, hivi mnaleta uchafu ambao hajakutangulieni yoyote katika wanadamu, wa kwanza ni nyinyi, wanaambiwa watu wa Lut. Kwa hivyo rabbu rabbul alamin, vovote unavyotaka, fa rabbu rabbul alamin, ni mola wa viumbe wote, huwa rabbuna. Na rabb min tarbiya, fallahu yurabbina, Allah anatulea. Na tarbia ni kujua kitu manufaa yake, faida yake, hasara yake, maisha yake, ubora wake na kila kitu, na hayo anayajua Mola tu jalla wa ala. Laiti Mola angekuwa si Rabb, angewafanya na sisimizi wende sokoni wakapambane wakati hawawezi, lakini la, sokoni watakwenda wanadamu wenye nguvu, watafanya biashara, watafanya hichi kile ambacho ni ahlan la. Farabbana Allah subhanahu wa ta'ala fi rizq wa rabbana fi tijara wa rabbana fi almaishati kulliha, Allah akatulea katika maisha yote yote. Kwa hivyo sisi tuna mambo yetu, wanyama wana mambo yao, wadudu wana mambo yao, miti na mambo yao, kila kimoja Mola anakilea. Ndio mlezi anajua manufaa ya anachokilea kinataka nini. Ndio maana na mwanadamu kwa nafasi yake anaitwa ni mlezi, hasa wanawake ni mlezi. Kwa nini ni mlezi? Hata akipika chakula lazima akionja, si uchoko ule anaonja, kinalika, ndo mtoto anapewa, kiko moto kwanza kinaachwa. Huu ndo ulezi, anajua ambacho kitakuwa na manufaa kwa mtoto wake na kitakuwa na hasara. Farabbu rabbul alamin. Qala Allahu tabaraka wa taala, tanzilun, huu ni uteremsho min rabbin, kutoka kwa Mola alalamin, wa viumbe wote. Afa bihadha alhadith, hivi kwa mazungumzo haya yote mliyoambiwa mwanzo mpaka mwisho, antum mudhinu, nyinyi ndo mnayabeza, bado hamjayakalia kitako mkayafikiria mkayatumia mkamshukuru Mola jalla waala kwamba amekupeni vitu muhimu. Afa bihadha alhadith, hivi kwa mazungumzo haya antum mudhinun, nyinyi ndo mnayabeza.
Watajaluna rizqakum, na mnaifanya riziki yenu, annakum tukadhibun, kwamba ni kukanusha, ni kukosa shukurani. Nyinyi siku zote ni kukosa shukurani katika riziki zenu, hamshukuru. Na hii ni aibu, na huu ni ukweli usiofichika. Hivi leo jaribu kuwapigia simu watu watatu, vipi Ramadhani? Ah, bana, ndo hivyo tu. Hakuna atakaye kwambia alhamdulillah, tunakwenda, riziki inapatikana. Hamna. Wallahi, ni maneno yaliyomsababisha mama mmoja akose mume kwa Ibrahim. Tulipita alipokuja kumdaukia mwanawe, kashaoa Ismail, akamkuta mke wake, akamkuta bwana Ismail alikuwa ni mtu wa kuwinda. Aka baada ya kusalimiana, mama, ehe, haya mumeo vipi, yuko wapi? Ah, kaenda kumtafutia chochote. Kwani maisha yenu yakoje? Ah, hivyo hivyo, hapa na chochote kiwacho hapa, mambo magumu. Tete, akalalamika yule mama. Ibrahimu akaona la, mke gani? Akamwambia basi mama, ndo mambo, mwambie mumeo akija abadilishe kizingiti cha mlango hichi. Hajui anachoambiwa. Alipofika Ismaili akamwambia amekuja mgeni. Mgeni yukoje? Yuko hivi hivi hivi. Haya, kuna ujumbe kakuacha, kanambia ubadilishe kizingiti. Kwani hichi kizingiti kina tatizo lolote hichi? Akamwambia kwani umemwambiaje? Akaniuliza maisha yetu, na hata kujua maisha yetu si wenyewe hapa hauchi hauchi. Akamwambia innahu abi, huyo ni baba, na amarani an utalliqak, amenambia mkuache. Kwa hivyo ahliki ila ahliki, ondoka nenda zako. Akaoa mke mwingine, akaja Ismaili akamkuta mama mpya. Haya, huyu bwana yuko wapi? Ah, huyu kaenda kutafuta kadha kadha. Kwani maisha yenu nyie yakoje hapa? Akamwambia ah, sisi alhamdulillah, maisha yetu yanakwenda vizuri. Sasa jiulize, ilikuwa maisha gani? Ilikuwa ni nyama na maji tu. Chakula cha Maka ni maji na mnyama. Ismail alikuwa ni mwindaji, mpaka akawinde ndo anarudi na nyama, anapikiwa supu au anachomewa na maji ya Zamzam. Mama anasema alhamdulillah, maisha yetu yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mola. Ibrahimu akamwambia basi, akija bwana mwambie athibitishe kizingiti chake hichi, asije akakiondoa. Alipokuja Ismaili akamwambia baba ameniambia nibakie na wewe. Sasa haya ilikuwa ni nyama na maji. Leo mtu amepata vijimbi kidogo, amepata mtambi kidogo, amepata na chai au uji, anakwambia ah, so hauchi hauchi, si kama maji. Qul alhamdulillah, sema alhamdulillah, mambo yanakwenda. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mola anatusema vibaya, watajaluna rizqakum annakum tukadhibun, na nyinyi mnaifanya riziki yenu ni kupinga tu, ni kukanusha, hamna shukurani. Ili mtu ashukuru, basi siku hiyo kidogo labda aokote. Leo haijambo laiti ungeamka hujambo tu, alhamdulillah. Basi kulikuwa kuna haja ya kusema alhamdulillah. Kwa hiyo insha Allah nafikiri tufike katika aya hii, takuja kumalizia katika wiki inayofuata. Kuna swali?